Hakosekani.
Yeah.
Bwana, shughuli ya mtani umeonekana umekuja na umevalia jezi kabisa. Ulikuwa unasupport mtani au?
Mimi nilikuja kumsupport mtani kama nchi, lakini pia matokeo nimeyafurahia. Yaani binafsi mimi wala hainiumizi kichwa.
Mbona una msimamo sasa?
Sasa kama unaenda hapo haiwezekani ufanyaje? Yaani kama nakwambia ukishindwa kushindana naye ungana naye. Sasa mimi nifanyeje? Nimekuja kumsupport mtani, lakini mtani kaniangusha kashindwa. Kwa mimi nikaenda upande wa Ibenge. Ibenge si ndugu yetu, si Mkongo yule. Yule Mkongo.
Matokeo haya yana maana gani kwa Simba?
Hayasaidii chochote kwa Simba, lakini kama nchi tumefadhaika kiukweli, lakini kwa sababu ya Simba na Yanga tunafurahi tu. Kwa sababu mtani kapigwa, ni mdomo upungue. Unajua tulimwambia mtani tunarudi wenye mashindano, hii klabu bingwa sio shirikisho hii. Sisi kwetu kwa bahati mbaya mtani yule anatakiwa amke kwamba haya mashindano ni makubwa. Hii klabu bingwa, na kwako unapopoteza una asilimia kubwa ya kupoteza hata kwenda hatua inayofuata.
Na matokeo ya Yanga kupoteza haijawa leo. Imeanza mechi karibuni mbili zilizopita za ligi, lakini leo imekuwa kama mwendelezo hivyo. Nafikiri ndo anguko la Yanga.
Ndio mpira ulivyo. Si unaona, yani uwezo ukafanya vizuri milele, yani kila siku ukafanya vizuri haiwezekani. Yanga asipokuwa makini ndo anaondoka hivyo. So unaona mara kafunga mechi mbili mfululizo, hii ya tatu, mara kafukuza kocha, takwenda tafutana ubaya, mara utasikia wazee ndo basi anaondoka. Asipoamka mtani ndo anaondoka hivyo.
Nini unadhani kinaigharimu Yanga sasa hivi? Ni maamuzi ya kumfukuza kocha baada ya kupoteza mechi mbili?
Unajua vya ndani hatuvijui. Of course mimi ukiniambia kwa nini kocha kaondoka sielewi, kwa sababu wao wenyewe hawajaongea. Lakini kwa sababu unajua kupoteza mechi mbili sio kesi kwenye mpira, umeona. Naweza kusema walifanya haraka, lakini ya ndani siyajui. Naweza kusema walifanya haraka kumfukuza kocha hasa kipindi kama hiki. Sio, yani walikosea, lakini sasa ya ndani siyajui. Unaweza kujua ndani kuna makubwa zaidi na kwamba alistahili kufukuzwa, lakini kumbe sisi hatujui sasa. Lakini kiuhalisia ukaenda kwenye football, kocha mimi binafsi hakustahili kufukuzwa. Itakiwa akae chini, waongee na mambo mengine yaendelee. Unakufukuza kocha kipindi kama hiki afu unamleta kocha ambaye tayari watu wana mdoubt, lazima iwagharimu. So unaona leo aenda anatoa mchezaji, mashabiki wanakataa, baadaye anakuja kumtoa mchezaji ambaye ni moyo wa timu, anaenda kufanya sababu ambazo watu hawakutegemea. Kwa sababu nini? Unaweza kukuta kuna ugeni pia upo, kocha ni mgeni, haelewi, lakini mimi naamini wakituliza kichwa kikaa vizuri atafanya vizuri.
Unaamini kesho mnyama ana nafasi nzuri ya kupata matokeo ya ushindi?
Kawaida sana bro, yani kawaida mno. Simba kesho tunajadili itafunga magoli mangapi, sio kushinda. Si kushinda ni kama kifo brother, kitafika tu. Yaani uje leo, kesho ucheze tusikufunge. We. Tulifanya hivyo sisi tu, tulienda hivyo, tulienda sijui Angola nakumbuka, tukafika tukacheza mechi, tukashinda 2-0 tukarudi. Wale hawawezi kushinda brother. Hawashindi hata kwa njia tugo pesa wale, niko hapa. Wewe kesho njoo. Tunampa, yani kesho Yanga waje wa enjoy sex football ya Simba Sport. Simba Sport imerudi. Na ukiona Simba Sport imerudi ndio kama hivi unaona. Mtu anaondoka, huyu anaondoka huyu Topolo. Huyu anaondoka mjomba, mnyama anarudi.
Anaondoka wapi?
Anaondoka huyo Welamani tena. Hao wakishaanza kuitana itana vikao kutafutana ubaya huko. Ndio hiyo kwenda. Ukiona Simba kaja, swala lazima atoke nduki brother. Si umeona hapa Simba mmoja tafu swala amejaa hivi.
Poa bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamza Mapande, Mapande the boss.
Unatokea wapi?
Tokea Kinondoni.
Bwana, shukrani sana.
One love brother.
Haina.